Tuangalie mfano wetu wa kwanza, tuandike nafasi ya thamani ya tarakimu kwa hizo tarakimu ambazo tumepewa. Kabla hujaendelea zaidi hapo, hakikisha umeelewa kwenye zana ile ya mwanzo ambapo tulisema nafasi ya thamani ya tarakimu inaanzia upande wa kulia na upande wetu wa kulia wa kwanza ni mamoja. Kwa hiyo kwenye tarakimu hizi tulizopewa, maana yake upande wa kulia ni 9 na 9 itakuwa ndio mamoja yetu. Kwa hiyo 9 ni mamoja. Lakini namba inayofuata baada ya mamoja tulisema ni makumi. Kwa hiyo 6 itakuwa ni makumi. Namba inayofuata badala ya makumi inakuwa ni mamia. Kwa hiyo 1 itakuwa ni mamia. Namba inayofuata badala ya mamia inakuwa ni maelfu. Kwa hiyo 7 itakuwa ni maelfu. Namba inayofuata badala ya maelfu inakuwa ni makumi elfu. Kwa hiyo 8 itakuwa ni makumi elfu. Na namba inayofuata baada ya makumi elfu inakuwa ni mamia elfu. Kwa hiyo 6 itakuwa ni mamia elfu. Namba inayofuata baada ya mamia elfu inakuwa ni mamilioni. Kwa hiyo 6 nyingine itakuwa ni mamilioni, na namba inayofuata baada ya mamilioni itakuwa ni makumi milioni. Kwa hiyo 9 ni makumi milioni, na namba inayofuata badala ya makumi milioni inakuwa ni mamia milioni. Ili uweze kufanya vizuri katika mpangilio huu, ni lazima huo umeshika mtiririko huo wote kuanzia kwenye mamoja hadi mwisho, na ujue kwamba tunapanga hizo namba kuanzia upande wa kulia kuelekea upande wa kushoto. Ukiona hujaelewa, rudia mara kwa mara au angalia na mifano mingine ili kujijengea uzoefu zaidi. Wakati mwingine andika namba yako, fanya mwenyewe, utapata uzoefu zaidi. Asante. Tuangalie kwenye mfano wetu wa pili, na kama tulivyoangalia mfano wa kwanza, tumesema kwamba tunaanzia kwenye upande wa mamoja na upande wa mamoja ni upande wa kulia. Ndugu mwanafunzi, kwenye namba hii kuna 9 upande wa kulia na kuna 9 upande wa kushoto. Hii 9 9 ndo zimeanzia upande wa kulia. Kwa hiyo tulisema upande wa kulia tunaanza na mamoja. Kwa hiyo upande wa kulia namba ya kwanza ni mamoja. Kwa hiyo 9 itakuwa ni mamoja. 9 inayofuata itakuwa pia ni makumi, kwa sababu baada ya mamoja inafuata makumi. Baada ya makumi tulisema yanafuata mamia. Kwa hiyo 7 itakuwa ni mamia. 7 pia inayofuata itakuwa ni maelfu, sababu baada ya mamia inafuata maelfu. Baada ya maelfu namba inayofuata inakuwa ni makumi elfu. Kwa hiyo 2 itakuwa ni makumi elfu. Baada ya makumi elfu namba inayofuata inakuwa ni mamia elfu. Kwa hiyo 6 itakuwa ni mamia elfu. Baada ya mamia elfu namba inayofuata inakuwa ni mamilioni. Kwa hiyo 5 itakuwa ni mamilioni. Na baada ya mamilioni namba inayofuata itakuwa ni makumi milioni. Kwa hiyo 0 iko kwenye makumi milioni. Baada ya makumi milioni namba inayofuata ni mamia milioni. Kwa hiyo 9 itakuwa ni mamia milioni. Kitu pekee cha kufanyia mazoezi ya kutosha hapo ni mpangilio wa mamoja, makumi, mamia, maelfu. Huo mpangilio wa hayo maneno kwa mtiririko sahihi. Ukishaweza hivyo, hilo zoezi litakuwa rahisi. Na kuhimiza jitahidi kuweka mamoja, makumi, mamia kichwani. Itakusaidia kwenye hesabu zinazofuata na mambo mengine kwenye hisabati. Asante. Kuwa free kurudia kama hujaelewa, na unapoona changamoto rudia zaidi ili kupata maarifa zaidi. Asante sana. Tuangalie mfano wa mwisho ambao ni mfano wa tatu. Andika thamani ya kila tarakimu katika namba hii. Tumepewa namba ni hiyo. Hapa kusoma namba sio sehemu ya msingi, sio lengo la kwanza. Lengo tuweze kupanga hiyo namba kuanzia kwenye mamoja hadi mwisho, tuone inaishia kwenye ngapi. Unaweza ukasimamisha video na ukafanya mwenyewe ili baadaye uone kama umepata au la. Sawa, tunaenda kwenye eneo la kwanza. Tulisema tunaanzia upande wa mamoja na upande wa mamoja ni upande wa kulia. Kwa hiyo tarakimu 3 itakuwa ni mamoja. Baada ya mamoja inayofuata ni tarakimu 8, nayo itakuwa ni makumi. Tarakimu inayofuata ni 4, hiyo itakuwa ni mamia. Tarakimu inayofuata ni 6, hiyo itakuwa ni makumi, no, maelfu, samahani, itakuwa ni maelfu. Tarakimu inayofuata ni 8, hiyo itakuwa ni makumi elfu. Tarakimu inayofuata ni 4, hiyo itakuwa ni mamia elfu. Baada ya mamia elfu inayofuata ni mamilioni. Kwa hiyo tarakimu 8 itakuwa ni mamilioni, tarakimu 7 itakuwa ni makumi milioni, na tarakimu 6 itakuwa ni mamia milioni. Kwa hiyo Mpangilio huo ni wa msingi sana: mamoja, makumi, mamia, maelfu, makumi elfu, mamia elfu, mamilioni, makumi milioni, mamia milioni na mwisho tuna mabilioni. Kwa hiyo jitahidi kuweka kichwani na kuhifadhi mpangilio huo, na pale unapoona kuna changamoto uliza swali hapo chini nitakujibu, lakini pia rudia video mara kwa mara, fanya mazoezi mwenyewe, utakuwa vizuri zaidi. Na kushukuru, turudi kuangalia zoezi baadaye na tuendelee na hesabu zinazofuata. Asante sana. Ndugu mwanafunzi, unaweza ukafanya zoezi hili. Majibu ya mazoezi haya yatakuwepo hapo chini. Kwa hiyo kabla hujaangalia masahisho, basi fanya hilo zoezi hapo chini, kutakuwa na majibu yake. Asante sana.